Atakutuma, Bwana atakulisha, Bwana atakuhudumia, Bwana atakuponya na atakuangazia nuru ya uso wake. Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikwambie rafiki, wanaosimama mbele ya Bwana ni wale wanaorudi, ni wale wanaokwenda. Kama haujakubali kwenda, huwezi kusimama mbele za Bwana. Huwezi kusimama mbele za Bwana. Wanaosimama mbele za Bwana ni wale wanaokwenda. Ikiwa wewe hujasimama mbele za Bwana, huwezi kwenda. Ikiwa wewe haujaamua kwenda, huwezi kusimama mbele za Bwana. Ni mpaka umekwenda. Ukimwendea Bwana, Bwana atakulinda. Na ndiyo maana anatuambia katika kitabu kile cha Kutoka 10, fungu letu kuu, na hasa ukianzia lile fungu la 8, anatuambia Musa akamjibu akamwambia Farao, tunakwenda na watoto wetu, tunakwenda na vijana wetu, tunakwenda na wazee wetu, tunakwenda na wazazi wetu, tunakwenda na ng'ombe zetu, tunakwenda na kondoo zetu, tunakwenda na mbuzi zetu. Tunaenda wapi? Mbele za nani? Bwana Yesu asifiwe. Na tunakwenda mbele za Bwana, na tunakwenda mbele za Bwana, Bwana atatuhudumia. Tunakwenda mbele za Bwana, Bwana atatulisha. Tunakwenda mbele za Bwana, Bwana atatuponya magonjwa yetu.
Amina.
Bwana atasuluhisha shida tulizo nazo. Ni kwa sababu tumeamua kusimama mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Mkutano.
Amen.
Ikiwa msomaji upo karibu na Biblia, naomba nifunulie kitabu kile cha Samueli wa kwanza. Wafalme wa kwanza, sio Samueli. Wafalme wa kwanza 17. Wafalme wa kwanza 17. Msomaji, ikiwa upo tayari unaweza ukanisomea kuanzia lile fungu la kwanza.
Fungu la kwanza Biblia inasema,
Inasemaje rafiki?
basi Eliya Mtishbi
Leo tunahitaji kumwangalia Eliya kidogo, ambaye ni mwana wa Mtishbi. Eliya Mtishbi, Eliya Mtishbi. Tunataka tumwangalie Eliya. Msomaji, twende.
wa mageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake,
Mtu wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli anavyoishi, ambaye ninasimama mbele zake,
hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii,
hakuna umande wala mvua.
ila kwa neno langu.
Kwa neno langu hakuna umande wala mvua. Sikia nikwambie, ukisimama mbele za Bwana unakuwa na mamlaka ya kumfosi mtu na kumwambia hili unalofanya sio jambo jema. Wewe dhambi unayofanya hii itakuangamiza, iache, kwa sababu unasimama mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa umemwacha Bwana wala hausimami mbele zake, hata ujasiri wa kukabili changamoto unaishi, wala huwezi kuwa jasiri. Hebu nikupe mfano rahisi. Mtu ambaye harudishi zaka, yani harudishi kabisa, alafu mmemchagua kuwa mzee wa kanisa, hivi unafikiri anaweza akawa jasiri kutangaza zaka? Anawatangazia, jamani, tukumbuke kumrudishia Bwana zaka yake, na wakati yeye afanyi nini?
Atoe.
Hawezi kutangaza, itakuwa ngumu. Kwa hiyo jasiri ni yule anayefanya mambo. Tunataka kujenga kisima cha ubatizo. Mzee wa kanisa unapaswa kuwa namba moja kutoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili sasa upate ujasiri wa kuwakabili wengine. Tunataka kujenga kibweta, hata hivi sio kibweta cha makambi. Nina imani mwakani mambo yanakuwa ni mapya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimshukuru mwenyekiti, amesema vizuri. Tulitamani mwaka huu mambo yawe tofauti. Amezungumza na msikia. Kwa hiyo kwa lugha nyingine hata kibweta cha tofauti, mambo yanakaa kitofauti. Kwa hiyo tunataka kujenga kibweta. Mwenyekiti, mzee wa kanisa ndiye namba moja. Anasema mimi nimeshatoa mchango wangu, mifuko 5 ya simenti. Mwingine naye anasema mimi nimeshatoa tripu 5 za mawe, sijui nimeshatoa nini. Kwa hiyo tunajenga kibweta kizuri cha kisasa. Ni mpaka wewe umetoa. Kwa sababu Eliya amesimama mbele za Bwana. Kwa lugha nyingine, anayesimama mbele za Bwana si mzinzi, si mwizi wa zaka na sadaka, si mlevi, si mlevi. Na kuna wengine ni walevi na wanaenda kanisani.
Na ikifika muda wamealikwa kwenye harusi, wamealikwa, na sasa ni Mwadventista Msabato, na sheria za kanisa zinasema usilewe, lakini kwa sababu amealikwa kwenye harusi, akifika pale unakuta amekaa juu ya meza kuna soda, chini kuna bia, ili wenzake wasione. Kwa hiyo anakuwa anachanganya kidogo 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 kidogo, anakunywa, anachanganya kidogo kidogo, anakunywa. Pombe ikikolea, utamsikia tu anamwambia DJ, badilisha wimbo. Piga ule wimbo wa Zabron Singers. Kuna kwaya sisi kule kwetu na Zabron Singers. Unaitwa Sweetie Sweetie. Sasa unapigwa wimbo huo. Unaona sasa anavyoinuka hapo na spidi nyingine kabisa. Unaanza kusema hivi, yule ndio yule mzee wa kanisa au vipi? Au yule ndio yule mkuu wa huduma au ni mwingine? Mbona sielewi elewi? Kwa sababu matching sasa sio ile ya kumatch kistaarabu. Sasa unamuona kabisa haikuwa rahisi. Sasa unajiuliza huyu hivi amechanganyikiwa saa ngapi?